Hey, hey, hi, praise the Lord. God is good all the time, and all the time God is good, and that is his nature. Wow. Yeah. Karibu sana kwa Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Juni. Huu mwezi wa Juni Mungu anaenda kukurejesha kwa njia kubwa sana. Atakurejesha kwa njia kubwa. Neno ambalo nataka kukupatia leo katika Zaburi 126. Zaburi 126. Wakati ambapo Mungu aliwarejesha mateka Sayuni. Walikuwa wametekwa. Si unajua kutekwa? Kutekwa nyara. Yaani hauna uhuru kabisa. Umekuwa captive. Mungu alipowatoa katika hiyo hali, walikuwa ni kama watu wanaota ndoto. Ushaipitia kisituation mpaka wakati ambapo unatoka katika hiyo situation, unaona ni kama hapana. Yaani unaona no, wait a minute. Yaani huku ndiko, yaani uamini kabisa, huku ndiko nimetoka. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu alifanya katika Zaburi ya 126. Na nikasema hivi ya kwamba vile ambavyo Mungu alitenda katika hii Zaburi ya 126, hivyo hivyo tu ndivyo atakavyokutendea mwezi wa Juni. Kama unaamini sema amen. Amen, maana mimi ninaamini. Mungu anajua kurejesha, anajua kutoa watu katika captivity. Ndio kutekwa. Anakutoa katika captivity. Unaweza kuwa umewekwa katika captive ya aina fulani. Ninanena Jumapili ya leo Mungu akutoe katika hicho kifungo. Hautakuwa mateka tena. Akurejeshe. Na Biblia inasema ya kwamba walikuwa ni kama waotao ndoto. Yaani vinywa vyao vilijawa na kicheko. Do you know kuna kitu kinaitwa divine laughter? Yaani unacheka tu, hujui unacheka nini. Lakini kicheko kinatoka kule ndani. Hakiji kwa sababu uko na pesa, hakiji kwa sababu ya sijui nini. Kinatoka kule ndani. Yaani ni kicheko ambacho hauwezi ukaelezea. Kicheko ambacho kina amani. Kinatoka na Mungu peke yake. Walikuwa ni kama waotao ndoto, vinywa vyao vikajawa na kicheko mpaka mataifa mengine yakaanza kushuhudia kwamba Mungu amewatendea mema. Natangaza mwezi wa Juni, majirani zako wengine, hata si wewe, wengine watashuhudia yale ambayo Mungu amekutendea. Itakuwa ni kama ndoto, I tell you. Ukweli wa mambo utakuwa kwamba Mungu amefanya, lakini kwa sababu ya yale ambayo ulipanda kwa machozi, unarudi na kelele za furaha. I am telling you, God is going to do great this month. Mpaka wewe mwenyewe utashangaa na wengine watashuhudia. Pokea Zaburi 126 as your portion this month. In Jesus' name. Amen.